Netai amache aib nafasi ni amwa mutyo aketyi en lagochu kochok chekokibet en yu. Moche ale pole. Amache kora amwoi kandoik chekabwa raini sibit kenyokeungak ak okwek kemwa pole ak kekas rirek chebo biikab Angata Barikoi. Amwa amwoi kongoi kong'eten Isaac, Aaron ak Nelson ak Mandas ak MCAs chekabwa kemi tugul. Ko rirek chekomi amut ireu ko kong'wonen. Mi amun okot bichoto chekokibar kotom keyaite. Kokakimwa kongoi amun kobwan keriryen tugul. Moche kemwoe kora kandoikyok tugul en elebosh amun chang kandoik chekobirwon kong'eten amut mpaka raini chekamwa mutyo akobo lagok. Moche ale mutyo kityo. Kotomo ang'et bichu amun kang'ete sang'et bichu, komi chichi bo police nekomoe kikoin report. Moe kikoi report. Isaac ko commissioner agenge en commissioners chetelelchin kotinisiek. Na Governor Isaac, kuna mtu anaitwa Kulo, Justice Kulo. Yeye alisimamishwa for several, I don't know, several months. Na alisimamishwa kwa sababu ya hii shamba. Sio kesi ingine. Alishtakiwa na wazee wawili. Mmoja anaitwa Jonathan na mwingine anaitwa David. Na sababu ya kushtaki Kulo was because of a biased ruling yenye alipeana kwa kesi ya hawa wananchi ambao walikuwa wameweka kotini huko. Hiyo kesi iliwekwa, I don't know, 1980 something. Na hawa wazee wamekuwa wakiishi kwa hii shamba na zaidi walikuwa wamesimamiwa na hiyo kesi kwa sababu that case ilishikilia hawa waendelee kukaa hapa. Then around 2022, around there, wakati tunaelekea kupiga kura, Justice Kulo akapewa milioni 7 na Gavana Tunai rule two cases. Case number one, Mau. Case number two, Angata Barikoi. And I will say that without fear of contradiction, because when Kulo was suspended, he looked for me and asked me to help him talk to these two people. Nikamwambia hiyo ni shamba ya watu wetu. I cannot help you. And he was suspended. But juzi, hiyo suspension was lifted by JSC. Governor Isaac, you are a JSC commissioner. Tribunal. Okay. But you know that case. Hiyo kesi ilikuwa kwa minajili ya hii shamba. Wakati tulipoona hawa wazee walipoona hiyo imetokea kama shida, we appealed. Hawa watu walikuwa na mawakili wawili. One died, alikuwa anaitwa Kiplenge, mwingine ni Bosek. They replaced the other one and they proceeded with the case in the Court of Appeal. And then mambo mingi ilikuja ikafanyika hapo katikati. Nikakutanisha hawa wazee, nikakaa na hawa wazee. We tried to find a solution between the Moyoi and the Angata. And we almost came to an agreement. Then all of a sudden, tukaambiwa consent imetolewa, watu waende wakubaliane hapa chini. Na wakati watu wanangojea kukubaliana mpaka inapitia wapi, then some people wanakuja wanapitisha mpaka hapa. Then we also appealed the consent yenye ilikuwa imetolewa. Na kotini mwenye Isaac kunasimamia, wakatoa court order Ya status quo, kwamba hiyo shamba ikae venye iko. Nataka Isaac usome na upee IG. Judge alirule juzi, it's around 27th juzi, kwamba hiyo shamba ikae venye iko, mtu asiguze. Mwenye anaishi kwa shamba aendelee kuishi kwa shamba, mwenye analima aendelee kulima. And that court order was served to the police, to the county commissioner, to the DCC. Alafu DCC mwenyewe akakuja akaendelea kuchora mpaka. Na alipomaliza akaita chiefs. Na nilikuwa nasikia waziri jana akiongea. Nilikuwa nafikiria mawaziri saa zingine, sijui hata niite waziri ama niite wazimu. I don't want to be reckless. I don't want to be that reckless. But I'm mad and I'm annoyed. Aliita machiefs. And that is where I want the minister to pick from. Who incited these people? Because nilisikia jana akisema, oh, kuna watu wali incite, kuna watu walifanya nini incitement. That was very foolish of him. Uliza apigie Jubat, aambie Jubat uliita chiefs kwa ofisi yako. Na Jubat akaambia assistant chiefs and chiefs, endeni ambia watu yenu shamba imeenda. Akaulizwa nani amepeleka shamba, akasema ni number 1 ndio amechukua shamba. That is how that statement came to this area. That is why ukisikia hawa wananchi wanaongelelea mambo ya sijui nani, it is because of the statement Jubat gave to the chiefs. These chiefs wako na mashamba hapo. Ukiambia chief shamba imeenda na yeye anaishi hapo, unatarajia afanye nini? Unatarajia chief afanye nini? Alikuja pia wakaita mkutano, wakaambia watu shamba imeenda, so pangeni muhame. So if you can defy a court order and then come and kill, defying a court order would have been a little bit soft. But killing 6 innocent lives and there is a court order barring you from doing anything on this land, that is the biggest crime ever. Na mimi nilikuwa nimesema, I don't know kama watu watakubali. Nilikuwa nimesema we IG, sijui hatukuwa nataka kukuona, lakini tumekuona. But tumekuona. Tumekuona tu. Hatujui who you are serving. County Commissioner jana alikuwa hapa. County Commander alikuwa hapa. Wakaulizwa na hawa raia, nani aliwaambia nyinyi mtume askari kupiga sisi? County Commissioner was not aware of any operation here. County Commander was not aware of any operation here. How do you order an operation of that magnitude without even informing the county commander? And I don't even understand whether you know it. Sababu nimesema tutakubali uongee, hata wewe utuambie if you are also aware of this operation which was going. Otherwise hatukuwa nataka uongee. Na sisi bwana IG, I know this is the first time tunakutana na wewe. Sisi hatuogopi askari. Hatuogopi askari. Nimevaa trouser ingine leo. Nilikuwa nimeweka hapa marisasi. Risasi ingine iliua watu. Risasi ingine haijapata mtu, ilipita. Na kuna zingine hapa. Sisi, yeah, this is evidence jibo ipoa na mdengenye, no? Sisi hatuogopi askari.
Na sisi ni watu waungwana sana. We are law abiding citizens. Kuna kambi mbili hapa. Kuna kambi ya STU hapa na imekuwa hapa tangu. Kuna kambi ya polisi, kweli ama si kweli? Kuna ya GSU pia hapa na kuna ya RDU hapa. Umewahi sikia kwa signals yako yote ati hawa raia wameenda kupigana na RDU? Umewahi sikia wamepigana na GSU wako hapa ama STU wako hapa ama polisi yenye wako post huko? Hata siku moja. Why yesterday? Why jana? Alafu a whole CS anatuambia ati watu walivamia polisi.
Hata mtoto ya 8 years. Hata ng'ombe.
Yaani nyinyi mlienda mpaka Lolgorian mkavamia polisi. Yaani polisi hawakuja hapa, mlienda mkavamia Lolgorian. Alafu ati nyinyi mlikuwa criminals.
Na ng'ombe.
Na ng'ombe alikuwa criminal. Labda watu walikuwa criminal na ng'ombe.
Na mtoto ya 8 years, mtoto ya 8.
Na msichana ya mwaka sijui ilikuwa mwaka ngapi? So IG, you're giving a bad image to the government of this country. Very bad image. Na labda nyinyi, because you are police. Nyinyi police, mliinuka kutoka chini, mkaenda from constable sijui mpaka wapi. Nyinyi labda mmezoea damu, mmezoea shida, mmezoea marisasi. What of a CS? A civilian. CS is a civilian. He is supposed to moderate, to tamper between you and the people. Yeye ndio anafaa kuwa katikati. Piga simu. Ati simu yake amempigia Jubat. Simu ya pili amepigia Tunai. Ati wao ndio wanapea information ati this is exactly what happened.
Anapigia Al-Shabaab.
And then I am still also wondering why we are still having Jubat as a DCC. Bwana IG, you were in police when Jubat issued a statement. There are citizen people here. Tell them to get you a clip yenye ilikuwa kwa news. Akisema mimi nitaleta Al-Shabaab yangu wakuja wavamie nyinyi. Yani how are we retaining? Huyu ni mkubwa ya DCI. How do we retain such Al-Shabaab in our system of administration? Kama yeye mwenyewe alisema mimi ni Al-Shabaab, why are we retaining him? And why are you arresting people? Why are you arresting people? Why are you arresting Al-Shabaab? Na kuna Al-Shabaab mwenyewe hapa. Why? Why? Why?
The king.
We feel a lot of pain. And you see, we wanted to feel that relief from the government. Government watuambie poleni, tunajua tutachunguza hiyo maneno, although tunajua hamwezi chunguza, lakini hata mtu danganye tu, tutachunguza hiyo maneno, tutulie.
Saa ile chupa tanapotea.
Na tutatulia. Na tunajua hamwezi chunguza, tutatulia. But kuna kitu moja I must tell you. I don't come from this area. My constituency iko neighboring hapa. But hapa, my stepmother mkubwa kwa baba yangu alizikwa hapa. Hapa tu, some few meters from here. My father was one of the 42 families umesikia walisema waliletwa hapa kukinga hii area. My father stayed here until he moved my everybody, my siblings. Mimi peke yangu nilipelekwa huko. But I came back here. We will just want to, we are law abiding citizens. But there are things we must tell you. Kwamba number one, hii shamba yenye iko na mizozano, hatusuzani na Wamasai.
Na jana pia CS alisema mgogoro ya two communities. We have no issue with the Masai community. We have no issue. We only have an issue with a land grabber mwenye anataka kuchukua shamba, sijui aende afanyie nini. Sijui anataka kupanda miwa, anataka kupanda nini. So that statement pia yenye CS alisema ati collusion between two communities are withdrawn because hawa watu wanalima hapa, wanaishi na Wamasai for many years. So don't bring in that statement. Number two, hiyo shamba, Bwana IG, ukisikia fujo ingine imetokea hapa, na mimi nitakuwa. Jana mtu alikuwa na issue statement as if anatafuta Johanna ati some politicians. Ni mimi. Hiyo politician ni mimi. Na mimi nitakuwa hapa. So mkileta siku ingine police, mjue Johanna ako hapa. Na hatutaomba usaidizi yenu. We don't need it.